E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana mimi waga napenda sana kusoma comment za watu. Taarifa zangu zote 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 tangu nimeanza kuwapatia habari miaka hiyo, napenda sana. Napenda sana content zangu zote, napenda sana kusoma comment. Kwa nini? Kwa sababu kwenye comment unapata habari, kupata kujua habari mbalimbali ambazo wewe ndio ulikuwa huzijui, wewe ndio tulikuwa tuzijui, lakini kuna watu wanazijua. Ndio maana mimi napenda kusoma comment kwa sababu kuna watu wanajua taarifa ambazo kwa namna moja au nyingine unakuta wewe ulikuwa huna. Kwa hiyo ukisoma comment unapata kuelewa kwamba oho, kumbe kuna hii pia, oh, okay, kumbe kuna hili pia, oh, unajua mle kwenye comment section. Kwa mfano sasa kwenye taarifa ya Zuchu na timu yake Zuchu kuposti mali ambazo Zuchu uko nazo tangu amejiunga pale Wasafi mwaka 2020 mpaka leo 2026. Kumbe bwana, lilikuwa ni jibu kwa Diamond Platnumz alichokisema, kauli yake Diamond pale kwenye ile birthday ya Mama Dangote, kwenye ile birthday party ya Mama Dangote ambako Diamond alifuatwa na waandishi wa habari na akaulizwa kuhusiana na mali zake, akasema kwamba ye mali zake ni za mama yake. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye anakuja aseme sijui mali sijui ni za nani sijui, yani hayupo, mali zote ni za mama yake. Diamond akauma msema, akasema hakuna mtu ambaye atatokea aseme sijui mali sijui, yani mali ni za mama yake tu, alafu yeye ndo atajua atazisimamia vipi ili watoto wake Diamond wapate urithi ikitokea Diamond Platnumz katangulia mbele za haki akamwacha mama yake. Watu wakamvaa sana Diamond, akiwemo Mwijaku kadai kwamba Diamond kakosea sana kuongea wazi eti kwamba mali za mama yake. Katika dini ya Kiislamu dini haisemi hivyo. Dini nasema ukishaoa chochote kinachopatikana kinakuwa ni chako na cha mke wako. Lakini Diamond yeye anasema mali zile ni za mama yake hali ya kuwa kaoa. Sasa maana yake ni kwamba ameoa lakini hataki kufata sheria za dini. Ni kama ana ubinafsi fulani hivi kwamba chake chake hata kama kaoa. Mwijaku alimvaa sana, akasema amekosea sana. Sasa kumbe team Zuchu wamekuja kujibu kwa kuposti hizi mali ambazo Zuchu uko nazo, kuonesha kwamba Zuchu ni ana mali zake, hahitaji mali za mtu, hahitaji urithi wa mali za mtu, hahitaji kumramba mtu sijui nini ili apate mali zake, naye yuko na mali zake. Kumbe bwana ilikuwa ni jibu kwa hata Khadija Kopa kucomment pale kwa kuweka emoji ya moto, yani maana yake ni kwamba wale wasimtishe bwana, hata mwanaye pia ana mali, ana mali ambazo kazipata kupitia mziki wake, ambako team Zuchu ametaja hapa mali ambazo Zuchu uko nazo kwamba ana apartment mbili Zanzibar, ana apartment Dar es Salaam Masaki, ana viwanja zaidi ya vitatu, amemjengea mama yake nyumba nzuri ya ghorofa ya kifahari, ana magari mazuri, anaishi pazuri, ana biashara zake ambazo ni kubwa kule Zanzibar, biashara ya kukodisha magari. Can you imagine, anakodisha magari ya kifahari ambayo unayajua wewe Zuchu uko nayo kule Zanzibar. Ana biashara ya kuuza makanzu, mabaibui, maabaya, sijui manini. Ana kiwanda pia cha kutengeneza na kushona hivyo vitu, hizo nguo. Lakini pia anauza tisheti, biashara kadha wa kadha ambazo Zuchu uko nazo. Sasa kumbe ilikuwa ni jibu bwana. Mimi nikadhani wamewajibu wale wote ambao walikuwa wanamwambia Zuchu toka bwana hapo Wasafi bwana, kwanza hakusaidii chochote. So nikasema kwamba hawa wameposti kuwajibu wale kwamba jamani, msiseme tu atoke, kuna mafanikio ambayo anayapata akiwa pale. Kumbe bwana ilikuwa ni jibu bwana kwamba hata Zuchu pia ana mali zake. Kwa hivyo Diamond asikae akajidanganya kwamba eti Zuchu uko pale kwa sababu yeye anahitaji mali zake. Hapana, hapana. Kuna ushabiki ambaye amefumbua macho, amedai kwamba Zuchu na bado ataendelea kupata zaidi ya hivyo, wala hana shida ya urithi wa mali za mtu.
Hata kama mali zote ni za mama yake. Huyu ndo kanifumbua akasema, oh, kumbe hili ni jibu kwa Diamond Platnumz. Kumbe hili ni jibu kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond kusema kuwa mali zote ni za mama yake. Yaani Zuchu hana chake pale. Yeye anasema kwamba Amina, hakuna mtu ana njaa ya urithi. Hawa ni timu Zuchu huyo. Huyo anajiita Zuchu, Queen Zuchu USA. Sema kwamba hakuna mtu mwenye njaa ya urithi. Kila mtu ana chake bwana. Hakuna mtu mwenye njaa ya urithi. Kila mtu ana chake. Kila mtu ana chake. Huyu anasema kwamba kujipambania ni mimi bora kuliko kula kwa masimango na ambavyo havina amani ndani yake. Kujipambania ni mimi bora kuliko kula vya masimango ambavyo havina amani ndani yake. Hapa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba kujipambania yeye mwenyewe ni bora zaidi kuliko tamaa ya kula vitu vyenye masimango na ambavyo havina amani ndani yake. Masimango tele na hakuna amani, hakuna amani ndani yake. Huyu anasema our beautiful lady, mashallah, utapata zaidi na zaidi. Watu wapumbavu peke yake ndo wanafikiria kwamba we uko pale after properties, yani after vitu vya Diamond Platnumz sijui vya kurithi. Anasema wale wa kusema kila wakati eti hana pa kwenda, shame on you na hizo roho zenu chafu. Yeye anasema wana wivu tu kwa sababu kwamba wana wivu tu kwa sababu ya mafanikio yake. Wanaongea lakini hawamjui vizuri. Anasema yuko pale, hayuko pale kwa ajili ya ndoto za mtu mwingine, yuko pale kwa ajili yake binafsi. Anasema kwamba katika umri wake kupata vitu ambavyo yuko navyo ni vitu vingi sana. Mungu aendelee kumlinda kutoka kwenye macho ya watu waovu pamoja na watu wenye roho mbaya.